Hapa legend kwenye upande wa muziki wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, si mwingine ni Rose Muhando, yuko ndani ya Green City Mbeya. Tunazungumza naye kwa ufupi tu, atatuambia yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Madam, habari yako, heshima yako?
Marahaba, nzuri.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Karibu sana Mbeya.
Nashukuru.
Mbeya si mara ya kwanza bila shaka.
Kabisa.
Hii ni experience gani ambayo unaenda kuipata kwa mara nyingine kufanya kazi na mtumishi huyu mkubwa kabisa?
Kwangu mimi najisikia fahari, najisikia furaha kwa sababu kuna eneo ambalo nimekuwa na huyu mtumishi wa Mungu Johannes Ambriza ndani ya miaka 4 sasa, karibia mitano, na nimeona mambo mengi sana, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. La kwanza nilojifunza ambalo mpaka leo natembea nalo ni kushusha umaarufu wangu na kumpandisha Yesu mwenyewe akae kwenye eneo lake. Kwa hiyo hiyo nimejifunza sana, amenisaidia sana. Kwa kweli nashukuru sana. Amenisaidia ni kuponda ponda ule moyo. Najua sometime waimbaji kama unavyoona, mwimbaji ni kitu kingine, ni fani nyingine, unakuwa very proud anytime. Lakini kupitia yeye amenisaidia sana. Ameponda ponda huo moyo, amenijenga nikajua, oh, kumbe mimi siishi ila ni Kristo anatakiwa kuishi ndani yangu, na kila ninachofanya utukufu na heshima nimrudishie mwenyewe. Iwe sauti nzuri ni Yesu, iwe maarifa ya uimbaji ni Yesu, iwe nimeimba nimecheza jasho limenitoka ni Yesu. Kwa hiyo nimuone Yesu kwenye maisha yangu, niache kuona habari ya usupastar wangu.
Hapo kwenye superstar ni swala la hela au ni swala la kumtukuza Mungu? Watu wanaweza kusema Rose Muhando yuko na mchungaji pia anataka maslahi kidogo.
Katika huduma yoyote ile, Biblia inasema basi wamhitaji yeye wasiyemsikia, wamsikieje pasipo mhubiri, na wahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo nikija hapa ananileta akiwa amelipa nauli ya gari au ndege, atanirudisha kwa nauli ya gari au ndege. Kwa hiyo pesa inatumika tu, maana ndo kazi yake. Lakini kwa habari ya mambo mengine, Yesu sio lazima atupe pesa kupitia mikutano. Anatupa pesa tu Mungu kupitia kazi nyingine tunazozifanya, tunalima, tunafanya biashara nyingi tu. Kwa hiyo Yesu anatupatia. Lakini tukiwa hapa tunamtumikia Mungu kabisa kwa asilimia 100 na hakuna faida yoyote tunayopataga, basi tu watu hawaelewi.
Hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya wasanii wa nyimbo za Injili wakizushiwa sana vifo. Bila shaka na wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya wahanga kipindi fulani.
Mimi naongoza mimi ni muhanga wa kwanza kwenye hilo eneo. Lakini nataka niseme hivi, kila neno linaumba, na sisi tunafuta kwa damu ya Yesu hayo matamko ya vifo kila mara kwa waimbaji, kwamba mtu akilala tu akiamka akaingia kwa kichaneli chake, mwimbaji fulani kafa, mwimbaji fulani kafa, na mtu haogopi kutamka vifo kwa ajili ya watu. Sasa sisi tunafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, na Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi tuyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Amina. La mwisho la kuambia wana Mbeya huko Mbeya wanakutazama kupitia online TV hizi.
La mwisho la kwangu, wana Mbeya wote, mimi ni rafiki yenu, mimi ni ndugu yenu, mmenibeba tangu natoa albamu yangu ya kwanza Mteule Uwe Macho mpaka leo. Mbeya wamekuwa wakinisapoti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sijui kuna Wakristo wengi wanampenda Mungu sana. Mungu awabariki sana watu wa Mbeya, mmenishika mkono muda wote mpaka leo. Bwana wabariki. Niko hapa Mbeya, karibuni sana kwenye mkutano, na nitafurahi nikiwaona. Tuimbe tena, tucheze tena, tufurahi tena, mkutane pia na Yesu tena. Nimefurahi, karibuni sana.
Kila la heri madam.
Asante sana.